Atakuwa yule yule. Kwa hiyo yeye anakuwa amerelax, lakini wewe unakuwa unasemaje? Kale niko kaona atabadilika tu. Mimi anijui mimi. Hey, mimi muumbaji atabadilika tu. Si unajijua eh? Ulivyo strong, si ndio eh? Kwa hiyo hako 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 hako, sema hako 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 kanecha hako kakutawala pasipotawaliwa, ndo kanatukumba sisi wadada. Wababa wengi wanalalamikia eneo la heshima na matatizo mengi. Mi nikiwa nafanya interview na watu ambao wananiletea issue zao, huwa namuuliza walipoanzia, yaani akisema tu na kliki kwamba huyu binti hakuwa amekaa katika nafasi yake mwanzoni. Niwaambie kitu, kuolewa ni kuzuri, sawa eh? Ehe, ukishaolewa kijana huwa anajitahidi sana kumaintain status. Unajua status eh? Hata kama ulikuwa ana viti ana nini, yani anataka ufurahie, si ndio eh? Nanielewa? Anataka mke wake mwanzoni akushike mkono afanye nini hivi, nini huwa kinaondoka pale mkono? Eti mama, hebu nisaidie kidogo, nini ambacho huwa kinaondoa ule kushikwa mkono? Eh? Niwaambie kitu wanangu, ni kitu kinaitwa familiarization, yaani mazoea. Wote, hiyo ni tabia yetu sisi wanawake. Kishaona mtu amekubeba, anakubeba kutoka kwenye kiti, anakupeleka kitandani, anakutoa, "Usishike hiyo, utaumia mgongo." Unasema ah, jinga fulani. Sasa leo nimekuja kukufundisha, hapo ndo pa kazia, sawa eh? Haleluya. It's natural, nitawasomea mwanzo kwa nini ilitoka kwa Eva, sawa eh? Ilitoka kwa Eva. Yaani huwa tuna na niwaambie wakaka wote leo wote mnasikiliza huku, sawa eh? Ehe, msije mkasema siri yetu eh. Nimesema kitu kinaitwa familiarization, mazoea. Mazoea yanakuja vipi? Kwa mfano, si mnaona niko smart hapa. Mkitoka nje au ukaja nyumbani kwangu ukanikuta nimefumua nywele hizi, nimevaa marapa, alafu hizi nywele si ajabu zina mvi ndani yake, si ndio eh? Lakini mimi nimejipaki, okay? Niko smart. Ukija kwangu ukakuta mvi ziko sawa eh? Nimejifunga kitenge changu sana sana, nilikuwa natengeneza bustani yangu kimechanika kidogo, nimevaa zile eboebo, si ndio? Rangi mbili, si ndio? Hivi kweli, niambie ukweli, utanithamini vile vile? Utashu, ah, huyu mwanamke wa kawaida huyu, si ndio eh? Ndio inatokeaga kwa wakaka. Wakaka wana karama ya presentation. Yaani akiwa anakuja kwenye dating, sawa eh? Mnakutana si kwa mchungaji, si wapi, si wapi mnakutanikaga wapi, mimi sijui. Sawa eh? Huko mnakokutana hawezi kuja yuko rafu. Ah, kuna. Sawa eh? Tena anaweza kukwambia hizi nywele zako uende ukasukete. Wewe unaweza ukawa rafu kwa sababu unataka kuwa natural, akuone unavyoonekana, si ndio? Lakini wengi wao wana camouflage. Sema camouflage. Lakini naturally mwanaume ukija ukamjua kwamba hawezi hata kufua boxer mara tatu, sawa eh? Anavaa anaweka kwenye kapu, anavaa anaweka kwenye kapu. Haleluya. Wewe sasa ukifika pale ukamsaidia kumnourish, kwa sababu natural si wanawake tuko hivyo, ukamtengeneza, ukampa nini, ukamnyoshea, akawa kwanza kwanza kama siku hizi na kitabu kianza kutokea, wewe kichwa kinavimba, unaanza familiarization. Ile ndio baba inapungua, unaanza baba fulani, si ndio eh? Unaanza kumuita ndio fulani, ndio kawaida. Sasa nimekuja tupone. Haleluya. Nimeleta somo la heshima. Ukishaanza hivyo, mwanaume sasa, hivi huyu ndo niliyekuwa sasa hivi ananijibu majibu, si ndio? Sasa hivi ananifanyia moja mbili tatu. Sasa huyu ndo niliyemuona, anatengeneza kabifu kidogo, si ndio eh? Anaanza kudili na wewe. Utasikia kesi, ana kiburi, anijibu vizuri, siku hizi apiki. Hivi mtu anasema siku hizi apiki wakati anakuchumbia. Siku hizi apiki wakati amekuoa wiki ya kwanza. Si ndo unapika na kupika, si ndio eh? Unapika yani kila kitu, mama alinifundisha hivi, kachumbari unakata, unagarnish, unafanya nini? Lakini hayo mambo yanaenda yanaisha kwa sababu ya familiarization. Sasa tunajifunza kuhusu heshima. Nimesema heshima ni ile thamani ya mtu ya ndani ambayo anakuwa nayo yeye mwenyewe, lakini pia na kwa wengine, akiwemo huyo Mtu wako. Heshima ni kiungo muhimu sana katika mahusiano. Wajibu wa kuheshimu kama nilivyosema pale mwanzoni ni kwa wote, lakini tumesoma Waefeso 5 inasema Mungu akasema moja kwa moja, enyi wake watiini, waheshimuni waume zenu. Mtu aliyeharibu pale wa kwanza kabisa ambao hatumuhukumu, lakini ishakuja neema ya Yesu ni Eva. Eva hakutii. Haleluya. Hakutii nini? Si mnajua eh? Hakutii kwa sababu lile tunda. Kwa nini alimsikiliza nyoka kabla ya kumuuliza mume wake? Kala kwanza, kampelekea kula, alafu baadaye akaharibu ile sako nzima ilivyokuwa inatakiwa ya Mungu. Haleluya. Kutokutii ni asili kabisa, lakini kama Eva alivyojifunza, na sisi tunataka tujifunze leo. Haleluya. Kutokutii sio kama ni kiburi, yani it's natural. Vijana vitu vingi huwa wana lack sana, sio somo langu, lakini mwanamke anaweza akafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja, lakini mwanaume asifanye. Natoaga mfano kwa mafundisho yangu kwamba ukileta binti akafika pale nyumbani akaja kukutembelea, ukaingia jikoni kidogo, utasikia kwamba mama, nije nikusaidie. Mnafanyaga hivyo eh? Mnafanyaga hivyo eh? Hey, mama nije nikusaidie. Ah, kaa tu kwenye kiti. Ah, lakini mama si ningedeki hapa kidogo, si ndio? Aya, mtoto wa kiume anafanyaga hivyo. Yeye ndo anashika remote. Anaangalia TV, si ndio eh? Ndivyo walivyo. Wako wired namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunaambiwa kabisa specifically kuheshimu, kwa sababu kwa kuwa na uwezo mkubwa wa kutawala familia huwa tunawaandamaini wa baba. Yaani it's natural. Tunawaandamaini. Nasikia baba anasema, baba tunakula nini? Mpigieni mama yenu hata kama kasafiri, si ndio? Si wanafanyaga hivyo mama? Ukija kuondoka lazima upange chakula. Baba yupo. Upange kwanza, mtakunywa chai na mkate. Mtakula nini? Yaani wanakupiga, mama mkate umeisha. Yaani ndo hivyo. Kwa sababu nini? Baba ana relax, yeye yuko streamed kwenye nani moja, taski moja moja. Haleluya. Sasa kama familiarization ni natural, lazima tuangalie jinsi ya kupona, kwa sababu ndoa nyingi sasa hivi zina nani, zinaparanganyika sana. Kinachofanya kuparanganyika, pamoja na kwamba wewe naturally ni mtu mwenye akili sana, lakini na teknolojia imeongezea, lifestyle imeongezea. Sasa hivi tuna wamama ambao wanaweza kupika vitumbua kupitia mtandao, si ndio? Eh? Si wapo? Au nyewe hampikagi? Mimi nikitaka chochote hapa nabofya tu simu yangu pale inaniletea, si ndio eh? Sasa hivi tuna wamama ambao anaweza kuongea na rafiki yake waliomaliza shule yuko Marekani. Muda mchache tu unabofya tu kwenye WhatsApp unapiga simu. Sasa hivi tuna wamama ambao wanarusha ndege, si ndio eh? Tuna wamama ambao ni madaktari wako busy. Kwa hiyo pamoja na nature kwamba kutoka kwa Eva, lakini sasa teknolojia imetuongezea. Unaona sasa tumekuja kuwa wamama wa ajabu, yaani akili juu ya akili. Kwa hiyo ndoa ni paranganyika, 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 yaani ni msuguano. Lakini mimi nikiwa nasikiliza mtu ananiambia mume wangu ameamua kuwa mtoto mke mwingine, mume wangu ameamua, nikija nikirudi nasema wewe hapo sehemu yako unafikiri ni ipi? Unafanyaga nini nyumbani? Ah, mimi nina msichana. Nikisafiri na mwacha mmoja nani anafua? Mimi nafanya hivi. Unaona eh? Akianza kukula unaona majukumu yake ameyasurrender. Haleluya. Amefanyaje? Amesurrender majukumu. Kwa hiyo mwanaume ni yule yule, yani Adamu ndo huyu huyu, ndo hao unaoona wanatembea. Utamwona kijana yuko ndani akishakuwa ni yule yule. Sawa eh? Kwa hiyo lazima tuwe na akili, wajanja kama nyoka, wapole kama nini? Hua. Hata ukiwa na PhD, hiki ninachokifundisha leo kichukulie. Unaweza usikifanye sasa hivi, lakini utalazimika kukifanya. Haleluya. Kwa sababu wanaume ni wale wale. Huyu anayekuchumbia sasa hivi, huyo uliye naye ndani ni yule yule. Anahitaji kuwa kichwa, anahitaji kuheshimiwa, na wewe ni msaidizi. Tusome Mwanzo sura ya 2. Naenda haraka haraka, sijui muda wangu kama utanitosha. Mwanzo sura ya 2.